Faustina Charles Mfinanga almaarufu kama Nandy the African Princess ameweza kudokeza ujio albamu yake mpya ambayo anasema saa hii inakaribia kutamatika. Hii itakuwa albamu yake ya pili baada ya The African Princess iliyotoka mwaka wa 2018 kufanya vizuri sana, ikatikisa nchi kama sio Tanzania na pia Afrika Mashariki kwa ujumla. Sasa hii leo kupitia ukurasa wake wa Instagram amesema hivi: New album 2025. Ninayo furaha kuwataarifu mashabiki zangu kuwa albamu yetu iko asilimia 80 na leo rasmi natoa tamko la ujio wa albamu yetu. Ni tarehe ngapi, inatoka mwezi gani na pia jina la album. Sasa hivi karibuni wasanii kadhaa wamesikika wakidokeza kwamba wakati mwingine kutoa album ina gharama ya juu, labda album zingine zinakosa kufanya vizuri, ukizingatia kwamba album lazima ikuwe na ngoma kibao, ina gharama ya juu, labda ukilinganisha na mauzo. Alikiba ashaisema badala ya kufanya album, heri afanye ngoma moja single ambayo itampe manufaa, inaweza mpatia manufaa maradufu kuliko ngoma kama 10 hivi za album. Ila ile ilikuwa story ya Alikiba. Sasa ujio wa album hii ya Nandy nafikiria utaleta mapinduzi kwenye tasnia ya muziki wa Tanzania na Afrika Mashariki pia kwa ujumla, ikikumbukwa kwamba mwaka uliopita wasanii kibao waliweza kuachia album zao. Rayvanny aliweza kuachia The Big One, Zuchu akaachia Peace and Money the album, Maria akaachia The Godson album. Album ambazo kwenye mitandao na kwenye digital platforms, zile streaming platforms zimeweza kufanya vizuri na pia nafikiria zimeweza kufanya vizuri na pia zimewaletea mauzo pia kwa ujumla ama kiuzuri. Sasa msikilizaji, kwenye orodha ya wasanii wakubwa watano East Africa wa kike, huwezi kosa kutaja jina la kiongozi huyu wa the wa huwezi kosa kutaja jina ya kiongozi huyu wa The African Princess record label ambaye ni Nandy. Sasa mwaka uliopita, yani nasema mwaka 2024, ulikuwa mwaka wa ongezeko la mafanikio kwa star huyu wa Bongo. Hii ni baada yake kuzawadiwa gari lenye thamani ya juu na mpenzi wake ambaye sote tunamjua ni rapa kutoka Tanzania ambaye ni Billnass Bilnenga, lenye thamani ya takriban milioni 300 pesa ya Kitanzania. Hii ilikuwa kwenye kumbukumbu ya siku yake ya kuzaliwa. Mwaka 2024, yani last year, Nandy pia aliweza kutoa madude ambayo yalitikisa sana na yalisikika sana kwenye masikio ya wengi. Moja kati ya ngoma hizo ni Usemi Sina ambayo alitoa na Harmonize, akakuja akatoa Da na Alikiba, kisha baadaye akafanya Da Remix ambao alifanya na wasanii wa hip hop ikiwemo msanii wa Kenya Khaligraph Jones, akatoa Mlete, akatoa pia Poa ambayo alishirikiana na mrembo kutoka Tanzania ambaye anaitwa Maua Sama. Sasa sijui maoni yako ni yepi kuhusu ujio wa albamu hii ya Nandy, labda unaweza niambia unatarajia kusikia aina gani za muziki, ukiangalia ukizingatia kwamba uandishi wa Nandy uko juu sana, labda unafikiria albamu itaitwaje, itatoka tarehe gani, na pia unafikiria kutakuwa na wasanii kama wagani? Dondosha comment yako hapo, unaweza dondosha comment yako hapo kwenye comment section. Wananiita D Classic kama ukipenda, the magical boy behind the MIC, na hii ni Dih Media.